Kama wewe unatumia umeme ndani ya nyumba yako, hii video inakuhusu. Unajua shoti nyingi au moto kutokea kwenye nyumba, nyumba ikalipuka moto, unatokanaga na umeme. Sasa leo nataka nikuambie ni vitu gani ambavyo vinasababisha nyumba nyingi vinaungua kwa kusababishwa na shoti za umeme. Kitu cha kwanza namba moja ambacho kinapelekea nyumba nyingi kuwaka moto kwa sababu ya umeme ni kutumia wiring mbovu, kufunga wiring mbovu na kutumia waya zisizokuwa sahihi. Unakuta fundi amefanya wiring nyumbani kwako, au umetumia njia za kuungaunga umefanya wiring nyumbani kwako, alafu ukatumia waya ambao sehemu ambayo unapaswa kufunga waya wa 2.5 mm, wewe umefunga waya wa 1.5, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Kinachokuja kutokea ni kwamba lazima ule waya kama haufai kwa matumizi ya ile sehemu ambayo umefungwa, ipo siku waya ule utachemka, na waya ule ukichemka utasababisha moto kuwaka. Hiyo ndio kitu cha kwanza kinachosababisha nyumba nyingi kufanya nini? Kupata moto. Lakini kitu cha pili ambacho kinasababisha nyumba nyingi kupata moto kulipuka ni overload, na overload zinatokea katika namna tofauti tofauti. Overload inaweza ikatokea kwa maana ya mfano main switch kama hii, ukatumia hii ina ampere tofauti tofauti. Maana ya ampere ni kiwango cha kudhibiti au cha kutoa umeme. Sasa hizi zina ampere tofauti, kuna ampere 32, ampere 40, ampere 10, 20 mpaka 6. Sasa kama fundi akafunga waya wa 2.5 kwenye sehemu ya ampere 10, alafu ndo unaenda sebuleni ambapo wewe ndo unaweka vifaa kama friji au freezer au mashine ya kufulia, vifaa vikubwa, itatokea overload, kwa maana waya unaochukua hapa umeme unaotokea kwenye ampere 10 ni mdogo, kwa hiyo na vile vifaa vinahitaji umeme mkubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ita overheat. Iki overheat itachemka, mwisho wa siku inaweza ikapata shoti na moto ukatokea ikalipuka. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha. Lakini sababu nyingine kutumia vifaa visivyo bora. Nataka nitoe mfano. Kwa mfano kwenye hizi extension cable. Extension cable kama kutumia vifaa ambavyo havina ubora, tunashauri kwamba, kwa mfano nataka nikupe mfano mmoja. Unaona hii extension ya Tronic ni moja ya extension ambayo inahimili mzigo mkubwa wowote ule. Lakini unakumbuka kuna extension vile vidogo vidogo sana vina kawaya kakembamba. Kale kanaweza kakasababisha moto kwa sababu uwezo wako wa kupitisha moto inapitisha kwa moto kwa vifaa vya umeme mdogo vinavyotumia umeme mdogo. Ukiweka pale pasi, ukaweka pale freezer, ukaweka pale blender, lazima ita overheat, na ika overheat inaweza ikapelekea moto kutokea. Na hata moto ukitokea, circuit breaker kule inaweza ikashuka, lakini kwa sababu ina material ya plastiki mepesi, moto tayari ukaendelea kutokea na nyumba ikalipuka. Kwa hiyo tuzingatie kutumia vifaa vyenye ubora tunapokuwa tunatumia vifaa vya umeme nyumbani au kufanya wiring ya umeme nyumbani. Lakini kitu nyingine ambacho kinasababisha moto kutokea kwenye nyumba ni kutokuwa na ulinzi na usalama wa nyumba yako. Hapo ndo kwenye pointi ya msingi sana. Unaona hizi circuit breaker. Hapa kuna circuit breaker za aina tatu. Kuna Africab, lakini pia kuna Tronic, lakini pia kuna hii pia ambayo hichi kitu unapaswa kukijua na unisikilize kwa makini. Circuit breaker kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inapotokea shida yoyote, labda imetokea radi kubwa, inapaswa izime ili radi isiende kuathiri nyumba. Lakini pia inapotokea kwamba radi ikatokea, umeme unapoingia hapa, kumbuka radi ni umeme. Umeme unapoingia kwenye circuit breaker inaweza ikauhimili usipitilize kwenda kwenye nyumba yako na ikabaki bila kushuka. Sasa nini kinafanya ifanye hivyo? Ukiangalia hii circuit breaker ya hii kampuni ina mili ampere 30 tu. Ukiangalia ya Tronic au Africa ina mili ampere 300. Maana yake ni nini? Miliampia kazi yake nguvu ya kuhimili shida na kuifanya izime. Kama shida ni kubwa sana, inaweza ikaifanya hii izime, lakini kama shida ni ya kawaida, Hii haizimi, badala yake inairudisha ile shida, haiingii ndani. Kwa hiyo sasa isipozima, kwa mfano hii ya Tronic, unaweza mfano nyumba mko katika wapangaji ni wengi sana, lakini ikatokea shoti kubwa, kwa maana ya labda radi, ukashangaa nyumba ya fulani imezima umeme, lakini ya kwenu kabaki inawaka. Ni kwa sababu ina circuit breaker ambayo inahimili matatizo makubwa, ime resist ile shida isitokee ndani na bado haijazima. Lakini wale ambao wanatumia circuit breaker ambayo ina miliampere ndogo sana, utashangaa inazima ghafla na itakuwa inazima kila wakati, yani kashida kadogo tu inazima. Kwa hiyo hakikisha kabla hujafunga wiring na hujanunua hizi circuit breaker, jua ina miliampere ngapi, au njoo Tekmile Electronics tutakuelewesha na tutakufafanulia vizuri. Kitu kingine ambacho kinasababisha matatizo ya moto kwenye nyumba ni kupuuza changamoto ndogo ndogo. Wewe kwa mfano unaona nyumba yako kila ikitokea tu radi inazima ghafla, umeme unakata, unaenda tena kupandisha circuit breaker. Kila ikitokea hiyo unaiacha, au baadaye ulikuwa unaenda jikoni unasikia harufu ya moshi, baadaye wewe unaona umeme unawaka lakini unaipuzia. Hicho pia kinasababisha matatizo ya moto yaweze kutokea ndani ya nyumba yako. Inabidi uhakikishe umeleta fundi na amefanya nini? Amecheck. Sisi Tekmile tuna mafundi ambao tumewawezesha vifaa ambavyo vinaweza vikapima nyumba na vikaona shida iko wapi, au nyaya ziko sawa au haziko sawa. Tunafanya inspection za nyumba na kuhakikisha tunafanya mifumo ya wiring ambayo inakuwa na usalama kwa mteja wetu. Lakini pia suluhisho ya yote ni kuhakikisha kwamba umepata vifaa ambavyo ni original na ambavyo umefanya mfumo wa wiring ambao ni sahihi. Usije ukafanya kosa la kufunga nyaya ambazo sio sahihi kwa matumizi hayo. Kwa mfano waya wa 1.5, unauona huu waya, huu waya kazi yake ni kwa ajili ya kufunga mifumo ya kuwasha taa tu. Sasa unaweza kukuta kama haujui, fundi kakufungia huu waya mpaka kwenye sehemu za kuchajia, hautokaa huo umeme udumu. Mwisho wa siku lazima utashindwa kupitisha nguvu ya umeme wa vifaa vinavyohitaji umeme mkubwa. Mwisho wa siku utasababisha moto baadaye. Kwa hiyo karibu Tekmile Electronics, tutakupa huduma bora sana na kukupa vifaa ambavyo vinafaa kwa matumizi yako yote. Tunapatikana Mwanza, mtaa wa Lumumba, lakini pia tunapatikana Kishiri Center. Na Mwanza nzima tunaweza tukafanya free delivery ya vifaa na tukafanya installation ya kitaalamu kabisa. Karibuni sana.